Fungua pamoja nami kitabu cha Wafalme wa Pili. Nitaanzia pale verse 1. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Mstari wa pili. Basi twende mpaka Yordani kwa kuomba tutoe huko kila mti mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. B 2B. Akajibu, haya nendeni. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunasoma habari ya mtumishi wa Bwana mmoja, jina lake akiitwa Elisha. Elisha alitumika chini ya mafuta ya Eliya, na wakati Bwana anamchukua Eliya baada ya kazi ya Eliya kuisha, Mungu akawa amejitayarishia mtumishi wake Elisha. Na neno la Bwana linasema ya kwamba baada ya Eliya kutoka, Elisha akaendeleza huduma ya Mungu. Na neno la Bwana linasema ya kwamba Elisha alikuwa na watumishi wake. Na mstari wa pili inasema ya kwamba, mstari wa kwanza inasema ya kwamba, angalia basi mahali hapo tukakaa mbele yako, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Ambia mwenzako, hauko hapa kwa bahati mbaya. Hauko hapa kwa bahati mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema wale watumishi wa Elisha wakamwambia, mahali hapa tunapokaa ni padogo, na tuondoke sasa, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kusema kwa huu mji wa Malindi, Bwana amemleta apostle mahali hapa kuambia watu wa mahali hapa wasitosheke kwa ile level ambayo wamekuwa kwa muda mwingi. Wakati huu ni wakati wa kuondoka. Bwana anataka kuwapeleka katika kiwango cha juu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anataka kuwapeleka katika kiwango cha juu, kiwango cha kumtafuta Mungu, kiwango cha kutafuta uso wa Bwana, kiwango cha kumlilia Mungu, kiwango cha kutafuta namna Yesu anavyoongea. Tumeanzia kusikia ushuhuda na mama wetu Wamboi akisema alisumbuliwa na mahangaiko katika nyumba yake. Hakukaa kwa nyumba yake na usalama. Shetani alimsumbua. Walakini anasema apostol alipokuwa amewakaribisha pale, na mimi ni mshahidi, Bwana amembadilishia circumstance. Bwana amembadilishia mazingira. Bwana amemuondolea usumbufu. Bwana amempeleka katika kiwango kingine cha juu. Haleluya! Basi hawa watumishi wa Elisha, maandiko yanasema walipokuwa mtumishi wa Bwana Elisha, basi twende mpaka Yordani. Maandiko yanasema wanaenda Yordani kukata miti. Kumbuka Yordani ni baadhi ya zile sehemu takatifu ambazo Mungu amezitenga kwa ajili ya ibada. Yordani sio kila mtu anayeruhusiwa kwenda. Yordani watu wasioelewa mambo Mungu anavyotenda kazi hawezi kuelewa habari Anasema wana wa manabii wakamwambia Elisha, na twende huko Yordani tukakate miti tukamjengee Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kusema ni wakati wa kuondoka. Ni wakati wa kuondoka. Ni wakati wa kuondoka. Sote tunaenda Yordani. Sote tunaenda Yordani. Tunaenda kumkatia Bwana miti ya kusimamisha madhabahu katikati ya mji wa Malindi. Oh, kuna mtu hajaelewa. Kuna mtu amechanganyikiwa hajaelewa. Bwana anataka tumjengee madhabahu katikati ya huu mji. Na Bwana ametoa direction. Bwana anawaambia wana wa manabii, twende Yordani tukamkatie Bwana miti. Jina la Bwana lipewe sifa. Laiti ungelikuweko mmoja wao. Laiti ungeinua imani leo asubuhi ya leo. Laiti Bwana angeinua mtu imani asubuhi ya leo. Hawa pamoja na hawa ambao wamefanya maamuzi. Hawa pamoja na hawa ambao walifanya maamuzi. Hawakutosheka na place zao za comfort. Hawakutosheka na mahali pao pa kukaa. Maandiko yanasema walimwambia Elisha, tupe ruhusa Elisha. Wakati nilipokuja mahala hapa, mtumishi wa Bwana alipokuwa anaombewa, tulilia machozi mengi. Tulilia machozi mengi. Tuliuliza Bwana, itakuwaje umemleta apostle mahali hapa? Hakuna mtu anayemjua, hakuna watu wa kusimama naye, lakini sauti ya Bwana inasema usiogope, nenda Yordani, nenda Yordani ukatikate miti, nenda Yordani, maana muda na nyakati umefika, masaa yanaamuliwa na Bwana. Haleluya! Mpendwa mgeni ambaye umesema umetoka Busia, umesema mahali hapa wewe ni mgeni, hauko hapa by accident.
Yes.
Bwana anakujua. Haleluya! Bwana anakujua. Tulipofika mahala hapa, sikutaka kumwambia mama apostle, tulilia machozi. Tulilia machozi. Nilipoona huduma hii ya mwanzo tu, tulilia machozi. Lakini asubuhi nilipoamka, Bwana akaniambia, ambia watu wa Malindi FFK wasiogope. Waambie wasiogope. Ambia mke wa apostle asiogope. Haleluya! Nenda katika Yordani. Huko Bwana ameandaa miti ya kumtengenezea Bwana madhabahu. Ya kumtengenezea Bwana madhabahu. Katika huu mji Bwana ameandaa madhabahu ambayo italeta uvuvio. Malindi haitaangamia. Nasema Malindi haitaangamia. No, no, no. Katika jina la Yesu, watu hawatateseka. Watu hawatanyongwa na mapepo tena. Bwana anajengewa madhabahu mahala hapa. Haleluya! Wana wa manabii wakamwambia Elisha, mahala hapa tunapokaa ni padogo. Mahala hapa tunapokaa ni padogo. Hiyo position ambayo umekuwa kwa muda mrefu ni kidogo sana kwako. Hayo matoleo unayotoa, Bwana anasema ni kidogo kwako. Songa hapo mbele karibu na Yordani. Hapo utakutana na uso wa Bwana. Hapo utakutana na nguvu za Yesu. Haleluya! Kumbuka nilitangulia kukuambia Yordani ni sehemu ambazo ni takatifu. Hapa ndipo Yohana Mbatizaji alikuwa akiwabatiza watu. Hapa.
Hapa ndipo Roho Mtakatifu katika maeneo haya yalimuongoza Yesu kwenda kubatizwa na Yohana Mbatizaji, na alipokuwa anabatizwa.